Leo nitatoa somo la mtu kujibiwa dua kupitia mvua. Kila kipindi mvua inanyesha, kipindi kile kina jawabu na kabuli wakati mvua inamwagika.
Karibu sana mtazamaji wa Jawaab TV. Leo ni siku nzuri sana na tumekuja kumtembelea ndugu yetu Sultan Sheikh Sharifu. Kikubwa zaidi tunapokuja hapa ni kwa ajili ya kupata mwendelezo wa yale madarasa ambayo mara kwa mara huwa mnayahitaji, na leo tupo hapa kwa ajili ya kuwaletea darasa lingine, lakini uzuri ni kwamba ndani ya Jawaab TV mahali huwa na vitu vya surprise, na leo nitamwachia uwanda ni wa kwake, atuambie ametuandalia nini katika siku ya leo, wana Jawaab TV.
Naam.
Maalim, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Vipi hali?
Salama.
Karibu bwana.
Asante sana. Vipi maendeleo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Sijui wewe.
Salama kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu, wote tu salama.
Ndio.
Wana Jawaab TV kwa mara nyingine tena wanataka wapate ufumbuzi wa mambo ya kiroho.
Alhamdulillah rabbil alamin. Tayib. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Awali, baada ya kumshukuru Mungu na kumtakia ziada za rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyo ada ya kila msemaji katika wasemaji wa dini yetu hii ya Kiislamu, ni sharti nzuri kabisa hii ya kuanza kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah, leo ni siku nyingine tena Mwenyezi Mungu ametuafikia kheri na tumeweza kukutana kwa ajili ya madarasa haya yanayoendelea hapa katika YouTube channel yetu hii ya Jawaab Online TV, ufumbuzi wa mambo ya kiroho.
Naam. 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 Wa mambo ya kiroho.
Niseme kwanza hili kwa sababu inawezekana kuna watazamaji wapya ambao kila siku hawa wanakuja kuweza kutizama haya madarasa yetu. Tupo katika Qur'ani kwa sababu kila fumbo limefumbuliwa na Qur'ani na kila fumbuo lipo katika Qur'ani. Na kwa kuwa sisi kazi yetu ni kuyafumbua mambo ya kiroho, ni wajibu kwetu kuitumia Qur'ani kwa sababu kila tunachotakiwa kukifumbua kipo ndani ya Qur'ani, na tunachokifumbua ni Qur'ani na menginewe mengi, lakini yanayotokana na Qur'ani.
Naam.
Kwa hivyo tumekita nanga hapa katika Qur'ani kupitia hii channel yetu ya Jawaab TV kwa kitambo kirefu, ili watu wastafidi, wapate faida kupitia Qur'ani, watu wajue mambo yalivyo kupitia Qur'ani, Waislamu waelimike, jamii ielimike, dunia na ulimwengu kwa ujumla, watu waijue Qur'ani kwa undani, siri na maajabu ya Qur'ani. Na hapa tulipo sasa hivi tupo kwenye yungwe ya kwanza au ungwe ya kwanza. Tupo katika mzunguruko wa kwanza wa kuizungumzia Qur'ani. Hapo mbeleni tutaingia katika mzunguruko wa pili ambao utakuwa ndio sio wa kawaida kabisa. Tukija kufikia katika mzunguruko wa tatu tena, huwa tutoweka hadharani hivi. Huo sasa tena tutawaeleza watu na wenyewe watajua wapi pa kuja kujifunzia hayo. Tutakapoingia katika hiyo session ya pili, Januari unanifundisha fundisha vizuri na kuja kuja.
Sio nyuma.
Na mimi kuna siku inshallah nitasimama hapa nitamwaga ung'eng'e.
Naam. Tuseme mashallah. Siku nyingine tunakuja hapa tunabadilisha lugha kabisa.
Siku na bwana. Yes no nyingi.
Inakuwa nzuri kabisa.
Allahu samad. Kuna lugha zingine bwana ukizungumza onekanika huyu bwana mbona Allah, kuna lugha, kuna bwana anasema tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa lugha hii ya Kiswahili na lugha hii ya Kiarabu.
Naam.
Lakini lau kama Mwenyezi Mungu kuna lugha angetufanya tukawa nazo, sababu ukimsikiliza mtu unajiuliza huyu mtu ananichekesha. Kwa Kwa alhamdulillah bwana kwa hili.
Sema alhamdulillah.
Sasa tuombe Mungu ajalie kheri, siku tutakuja hapa kumwaga ruha zingine.
Ili wale wa nchi za nje huko nao.
Waelewe, wapate kujua vizuri insha Allah.
Kweli kabisa inshallah.
Sasa hivi tupo hapa kwa tutaizungumzia Qur'ani katika upande huu ambao tunaenda nao, lakini nipende kuwasihi watu, haya masomo haya madarasa sio burudani.
Mm.
Hatuyasemi ili kuwaburudisha watu. Tunayasema haya madarasa au haya masomo ili watu waelimike, kuwaelimisha watu, watu wajue namna gani mambo yalivyo na ya kuyaendea mambo namna yalivyo. Watu wajue Mungu anataka nini, watu wajue Mungu anaendewa vipi kwa mambo yao, watu wajue namna ya kumfuata na kumtafuta Mwenyezi Mungu.
Mm.
Sasa usisubiri, na pia unasubiri nini? Tunapoyazungumza au na kuyasema haya madarasa, ni wajibu kwako msikilizaji unayetusikiliza kuyafanyia kazi, kuyahimia haya madarasa, tena ni kuyaendea pupa. Yaani kila kinachotolewa usikubali kikupite, kisianguke chini.
Mm.
Na watu wengi sana alhamdulillah wamefika mbali, wengi mno. Mwenyezi Mungu amejalia kheri, wamefika mbali kwa haya madarasa ambayo yametangulia.
Mm.
Kwa hivyo watu waburudike alhamdulillah, lakini sasa isiwe sasa ndio burudani.
Okay.
Iwe ni manufaa kwetu katika maisha yetu. Kwa sababu mimi ninachokitaka haswa ni kuona ulimwengu unabadilika, jamii ya Kiislamu inaongoka, na ile hali ya udhaifu kwa Waislamu inaondoka. Hilo ndio lengo langu kubwa. Lengo langu haswa ni hilo, Waislamu wainuke. Waislamu wamelala miaka mingi na kilichowalaza hakijulikaniki.
Mm.
Wasemaji wakisema watasema mambo katika aina tatu. Watasema mambo katika nafsi zao, watasema mambo katika kujiashiria wao, lakini pia vile vile kama watayasema mambo kumuhusu Mungu, lakini watamficha pia vile vile Mungu, hawatomuweka wazi, hawatompambanua. Ulimwengu sasa hivi upo kidigitali. Hawa watu ambao waliokuweko huku kwenye social media, hawa watu hawa wanatakiwa kuongoka. Hawa wanatakiwa kuyajua, sababu sasa hivi njia rahisi ya kuwapata watu ndiyo hii.
Mm.
Leo wapi utaenda utawakusanya watu 2000, 3000 ukawaeleza haya, lakini kupitia hizi social network haya mambo yanafika mbali. Leo tuna wanafunzi wako Germany, wako Canada, wako Spain, wako Thailand, wako wapi, wako wapi, wako wapi, sehemu tofauti tofauti duniani.
Mm.
Ni nini? Ni hizi social media. Sasa hawa waliokuweko mbali, kuna watu wanaipenda dini lakini hawakupata fursa ya kusoma, hawakupata fursa ya kusoma. Kuna watu mimi wananitafuta wako UK huko, mtu anakuambia Sharifu, yani niko radhi nikugee sijui hata kiwango gani cha fedha, lakini naomba uniandalie darasa. Wengine anakuambia kabisa, wewe sema unachokitaka wewe, naomba uniandalie darasa, nipate darasa tu la kuijua Qur'ani kweli kiundani. Sasa ukitizama hili, huyu ni mtu mwenye nia, tena mwenye mapenzi ya dhati ya kweli, ila hakupata nini? Nafasi.
Mm.
Sasa sisi tunasema haya pia vile vile kwa ajili ya wale watu ambao mioyo yao tayari iko radhi kwa Mwenyezi Mungu, imekubali kujitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sasa haya jamani, yachukueni jamanini, yafanyieni kazi, Mwenyezi Mungu atatustiri na yataleta mabadiliko makubwa sana katika maisha yetu.
Amin. Inshallah.
Sasa leo katika Jawaab Online TV hii yetu, katika madarasa ambayo nimeandaa, liko somo fupi tu leo.
Mm.
Liko somo fupi ambalo leo nataka niweze kulisema.
Na hili somo ni fupi kwa kulizungumza, lakini ni kubwa na refu katika muujiza, ni pana na ni zito. Hili somo mimi nimelifanyia kazi na limeniletea matokeo mengi, na mimi nalifanya sana. Hili watu lisiwapite. Waislamu, lichukueni hili, lifanyieni kazi
Naam.
wote duniani, ulimwenguni. Leo nataka nirudi pale pale katika kujibiwa dua. Sawa, katika kujibiwa dua tutaandaa darasa kuja kuizungumzia mvua, lakini katika kujibiwa dua huku tutatumia mvua. Leo nitatoa somo la mtu kujibiwa dua kupitia mvua. Sawa sawa, eh? Kila kipindi mvua inanyesha, kipindi kile kina jawabu na kabuli. Wakati mvua inamwagika, muda ule una siri. Usiache mvua ikanyesha mpaka ikakatika. Sawa sawa. Kwa watu wenye kutafakari na wenye kujua mambo yalivyo, mvua ikinyesha lazima uumize kichwa. Hii ni siri na muujiza mkubwa. Kile kitendo cha mvua kujikusanya ikatengenezwa na malaika, Mwenyezi Mungu aliyemgea gawio na kazi la kushusha mvua, akaishusha mvua na mvua ikashuka. Kuna jambo sasa. Mvua ni siri kubwa sana. Maji ya mvua wallahi ni maji mazito kweli kweli, na lau kama tutaweka nukta katika maji ya mvua tutayazungumzia hata miezi 6, kwa sababu kuna yale maji ya mvua yanayoangukia kwenye miti, yanabaki kwenye miti, yale yana siri nzito.
Okay.
Sijui umeelewa? Yale maji yanayobaki katika miti, ukitikisa mti, mti unaanguka maji. Yale maji yana siri nzito kweli kweli. Sasa tusiingie huko sana, turudi hapa.
Okay.
Siri ya mvua katika kujibiwa. Fanya hiki. Hii Suratul Kawthar, inna a'tainaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Inna shani'aka huwal abtar.
Inaponyesha mvua, muda mvua inanyesha, soma hii sura mara 100
Muda huo ukiwa wapi?
kokote utakapokuwepo,
Uwe ndani, uwe nje.
muda wo sehemu yoyote uwapo, isiwe tu chooni, sawa sawa, kokote ukakutwa na mvua, basi kaa pembeni, soma inna a'tainaka mara 100, kisha omba unachokitaka.
Al-Kauthar.
Ile mvua ikikatika na umejibiwa,
Nukta tu nukta.
yani nukta tu nukta. Mimi kuna watu matatizo yao wanakuja kunifuata na waambia subirini mvua ikinyesha, au wakati mwinginewe tunamuomba Mungu atuonyeshe mvua itakuja lini, na tunaona, nitakwambia njoo siku fulani. Ukija sasa huo muda sasa nasubiri mvua inanyesha na nakufanyia dua yako,
Ikikata
tayari ushapata unachokitaka, Mungu kashajibu. Inna a'tainaka al-kauthar mara 100, inna shani'aka huwa al-abtar.
Kauthar. Fari rabbika wanhar. Mia
Isome wakati mvua inanyesha kwa lolote lile, Mungu anakupa hapo hapo. Hii ni sahihi na ni mujarrab na imetoka kwenye kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Lakini so vya juu juu hivi mpaka uje tu ukamate mkono tukwambie umeona hii hapa, alisema hapa.
Okay.
Sawa sawa eh?
Sasa wakati mvua inanyesha unatakiwa usome 100.
Lakini
Ikatokea kabla hujamaliza kufika 100 mvua ikakata. Hii nayo inakuwaje?
Mungu anajibu kupitia nia yako. Mungu anajibu kupitia nia yako, hata ikiwa haijakamilika 100, hapo utakapoishia mvua ikakata, basi hapo hapo jambo lako Mwenyezi Mungu atalifanya likawa. Sio sharti itimie 100, ila kama mvua haikatiki, jitahidi mpaka umalize.
100
Narudia, kwa jambo lolote unalolitaka. Shekhe, watu washatoka ambao tayari walishahukumiwa vifungo vya maisha na Mungu akawatoa kwa siku hii
moja tu.
Hii ninayoisema hapa, hii wanaitumia majini na watu kwenye kuomba ya kwao, na hii majini ndo wanaitumia sana. Na nawaongezea, ukitaka ikupate vizuri isome ukiwa unaloana na mvua. Yaani mvua inanyesha, kaa kwenye mvua, mvua ikudondokee, ulowe huku unaisoma mara 100. Wallahi, kwa idhini ya Mungu, lolote Mungu anakupa, lolote Mungu anakupa, lolote. Januari, yaani chochote utakachokitaka ifanye namna hiyo. Wakati mvua inanyesha, kakae mvua ikunyeshee, soma inna a'tainaka al-kawthar yote mara 100. Omba lolote kwa Mungu, Mungu anakupa papo hapo. Hiyo hairudi nyuma, ikienda ikirudi inarudi na la kwako ulilotaka.
Kishamaliza kuzisoma zote 100 ndio unaweka nia zako pale.
Sasa ukiamua wewe mwanzoni, ukiamua mwishoni, ni wewe. Kipindi hiki kina siri nzito, kipindi mvua inanyesha, na tutakuja kuzungumzia darasa mvua ikiwa inanyesha, yani uwe baharini, ukae ndani ya maji ya bahari, huko mvua inakunyeshea, alafu hii inna atainaka alkauthar ina idadi yake na ina namna yake ya kusoma ukiwa umevaa nguo nyeupe.
Watu wataenda bichi na nguo nyeupe.
Wewe si unataka macho yafunguke haya, uone vya kuviona papo hapo, yani ufu macho yafunguke. Kuna namna ya kusoma ukiwa baharini. Unachukua maji ya bahari yale, unakinga na maji ya mvua, unaisoma ile inna atainaka, unaingiza jicho hili. Wewe watu wabaki hapa Jawaab TV, ufumbuzi wa mambo ya kiroho.
Okay.
Twende nao taratibu hivyo hivyo, inshallah Mwenyezi Mungu atawajalia kheri.
Kweli mambo ya kiroho, naam.
Tutafika pamoja vizuri inshallah. Kama hakuna mvua, chukua, andika, kaa nayo. Umenielewa? Ipitie pitie, usisahau. Siku ukisikia mvua imenyesha, ifanye. Nitasema leo, kuna mtu babake alikufa akiwa mlevi. Usiku akaonyeshwa babake anaadhibiwa vikali. Yule bwana roho ikawa inamuuma. Ndoto ilijirudia zaidi ya mara 4 mara 5. Akaja akanifata, ambaye nahisi baba yangu hayuko salama na sijui nifanye nini. Nikamwambia kasome hii niloisema leo. Siku aliyoisoma kesho yake anaota baba yake amekaa juu ya pipi, pipi nyingi, amekaa anakula pipi hii huku anacheka, anafurahi, anafanya nini.
Ala.
Yeye mwenyewe shehe, moyo wangu umetuama, umetwaa. Alhamdulillah, na hakika baba yangu yuko salama, yuko sehemu pazuri. Ndugu zangu, hii ni njia mujarab, mujarab, mujarab.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Katika vile vitu Waswahili wanasema kisu kwenye shingo na hii.
Mguu wa shingo, mguu wa roho.
Hii sasa mambo yake ni ya kheri tu. Hii ingie kwenye shari hii.
Okay.
Ukisema umpige mtu hii, mtu apigiki hii. Mungu anakubadilishia tu, anakupa kheri. Yaani hii kwenye riski, si kwenye familia, kwenye furaha, kwenye ndoa, mtu huna amani na furaha katika maisha yako, una dhiki. Maskini ya Mungu, kuna watu wanapata ile wahaka wa moyo, ana hela lakini hana furaha, yaani maisha yake ni ya dhiki. Anaweza akatoka leo hapa akasema labda ngojea niende Kenya nikapate, nikakae nitapata furaha. Akienda kule yale yale, hana amani. Fanya hii. Unataka mume, fanya hii. Unataka mke mzuri, fanya hii. Wewe unataka mke,
Mashaallah.
itumie hii. Mwenyezi Mungu atatujalia kheri na baraka. Tunasema hivi haya kidogo kidogo ili yaeleweke. Tukisema mengi mtu hatoelewa. Tulikuwa tunaona kipindi kile watu wengi walikuwa wakisema, shekhe, unazungumza mambo mengi, watu wanashindwa kujua wachukue lipi waache lipi.
Kweli kabisa.
Yani ukizungumza mtu ajui akamate hili anachanganyikiwa. Kwa sasa nimeona niende pole pole, kama ambavyo watu tunavyotaka ili tuweze kuelewana vizuri.
Okay.
Kwa hivyo leo insha Allah, kwa idhini ya Allah, letu au langu mimi ni hilo kwa wana Jawaab TV, insha Allah waendelee kustafidi na hayo, watuombee dua na sisi tuombee dua. Mwenyezi Mungu atujalie kheri na baraka. Wa ila una anta wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wala afwa minkum.
Alaikum warahmatullahi. Naam, niwaongezee hapo hapo.
Naam.
Wewe ambaye una ndoto na unatamani kukutana na Sultan Sheikh Sharifu na hupati nafasi, tumia hii.
Naam.
Mvua ikinyesha ipige. Maana usio unalalamika tu kwamba mimi natamani kukutana na Sultani.
Allahu samad.
Alafu hii sasa ni njia yako rahisi ya wewe kukutana naye na mambo mengine.
Kuna umenikumbusha kuna watu wasema shekhe, sijui lakini watu bwana na mtihani mpaka ni sijui wengine siwezi kusema, lakini Mwenyezi Mungu atujalie kheri na baraka. Tufanye dua, Mwenyezi Mungu atuhifadhi.
Naam.
Al-Fatiha. Bina bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin.
Amin.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad biqadri hubbika fihi.
Amin.
Wazidna ya maulana hubban fihi.
Amin.
Bijahi indaka farrij anna ma nahnu fihi.
Amin.
Ilahi ila nas'aluka radal qada'i bal nas'aluka lutfan fihi.
Amin.
Wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad biqadri hubbika fihi wazidna ya maulana hubban fihi.
Amin.
Bijahi indaka farrij anna ma nahnu fihi. Nas'aluka radal qada'i bal nas'aluka lutfan fihi.
Amin.
Wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Allahumma sarf anna su'a bima shi'ta kayfa shi'ta innaka ala ma la tasha'u qadir. Ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, mtazamaji wa Jawaab TV, bila shaka leo kuna kitu kikubwa sana utakuwa umekipata kwa ajili yako na kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo itumie hiyo ambayo ameelekeza maalim, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila kitu kitakaa vizuri. Hii ni Jawaab TV. Kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia tufollow pale Instagram kama jawabu_TV. Tunasema Jawaab TV, ufumbuzi wa mambo ya kiroho.
Ufumbuzi wa mambo ya kiroho.
Naam.
Assalamu alaykum. Afwan.